Hello ndugu zangu wa Tanzania, habari zenu? Naamini kila mmoja yuko poa sana. Sasa kuna tafakari moja kabla sijaenda kwenye point nyingine. Nataka tuitafakari. Kwa mfano mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji unanitazama sasa hivi, tumepiga dili la pamoja, iwe la kupata fedha kwa njia isiyo halali au dili lingine lolote lile la hatari, alafu mwisho wa dili tulilolipiga nikakunyima mgao, utakuwa na hisia mbaya kiasi gani na mimi? Yamkini ukafika sehemu ukaenda hata kusema mchoro mzima wa dili tulilolipiga. Sasa hii haiwezi kueleweka, huwezi ukaelewa, lakini niseme tu tumwambie apumzike mahali pema alipopachagua enzi hizo akiwa duniani, Jenista Mhagama. Sasa tutoke hapo twende kwenye issue moja hivi. Kuna bwana mmoja huwa na mheshimu sana na napenda sana kumsikiliza, anaitwa Bwana Joram Nkumbi. Nimemsikia akitoa ushauri kwa vijana kwamba aliulizwa laiti angekuwa mshauri wa vijana angefanya nini kuwashauri vijana, na akaongea maneno mazuri sana pale, kwa sababu yule bwana kidogo ana hekima nzuri sana ya mazungumzo, huwa nampenda sana yule kakaangu. Akasema kwamba wazee uwezo wao wa kufikiri umetufikisha hapa, kwa hiyo sisi vijana tunatakiwa kwenda nje kuyatafuta maarifa tuje tuendeleze pale walipoishia wazee. Lakini brother, kitu anachokisahau, kuna kijana mmoja anaitwa Benjamin. Kama umewahi kusikiliza interview ya Benjamin kwa Millard, aliwahi kuzungumzia swala lake la kampuni ya Nara na changamoto alizozipata wakati anataka kuianzisha hapa Tanzania. Hii inajibu nini? Inajibu kwamba viongozi wetu wa Tanzania, wale ambao ni wazee wetu tunaotegemea wana hekima na fikra tunduizi, wangeweza kupokea hicho unachokisema maarifa kutoka nje na kuja kukifanya ndani kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania yetu kwa miaka mingi ijayo. Shida ya nchi yetu ni kwamba mzee mwenye umri, mtu mzima mwenye umri wa miaka kuanzia 55 anapanga hatma ya maisha ya kijana mwenye umri wa miaka 25 ambaye bado ana safari ya miaka 35 mbele. Huyu anayepanga hatima ya huyu kijana, yeye kama Mungu anampa baraka sana, labda bado ana miaka 15 au 20 mbele. Hilo ndiyo tatizo ndugu yangu Joram Nkumbi. Hatuwezi wapo vijana wengi wana uwezo wa fikra, wana uwezo wa wamepata vitu vingi huko nje ya maarifa unayosema yametafutwa hapa. Sasa sijajua brother, labda kwa sababu siku hizi unavaa kashati ka CCM kidogo kanatengeneza mazingira, kwa sababu unajua sasa hivi kuna kitu kimoja kimetengenezeka Tanzania kwamba uoga ni tiketi ya maisha Tanzania na ukweli ni tiketi ya kifo. Ndiyo shida hiyo Bwana Joram Nkumbi, nikushukuru sana kwa hilo. Lakini haya nimeyaongea nikitaka kuwaonesha viongozi ukweli wa hiki ninachokiongea kwa kupitia mfano wa mtu huyu. Kuna lasi moja anaitwa Anthony Mtaka. Anaitwa Anthony Mtaka. Nadhani ni Njombe huko, ni lasi wa Njombe. Yule bwana ukimwangalia sura yake kaksi sana, lakini ni jamaa mwenye moyo mzuri, ni wa CCM yule. Ana moyo mzuri, ana fikra tunduizi. Yule bwana huwa anapenda kumsikiliza sana. Yaani yule bwana ni kiongozi. Unajua uongozi ni hekima na sio kufokafoka. Ukishaona umekosea vijana kwa hali fulani, kuna namna unatakiwa kurudi kuteka nyoyo zao. Yule bwana Anthony Mtaka, yule bwana Mungu ambariki sana. Yaani haijalishi yuko kwenye chama gani, lakini amesimama kwenye ile kweli. Kuna namna anaongea. Kuna point moja nakumbuka nimewahi kuangalia, anazungumzia watu inawezekanaje mkulima anaandaa shamba lake la parachichi kwa jasho lake, kamuomba Mungu ye mwenyewe mvua inyeshe, alafu wewe unakuja kumpangia kodi wakati hakuna ulichomsaidia kwenye kilimo chake.
Mtu anahangaika kwenye majaruba ya mpunga, hakuna ulichomsaidia, lakini unakuja kupanga bei na kumsumbua kwenye nani zake. Aliongea pointi kubwa sana Bwana Anthony Mtaka, na wale ndio viongozi wanavyotakiwa kuwa na huruma na wale waliosababisha wewe kuwa hapo kwanza. Hicho ndio kitu hatuna. Sasa kuna bwana mmoja aliniambia, wewe ungefanya nini kama kiongozi? Hiki kitu niliwahi kukiongea video za zamani sana, yawezekana ni wengi wana swali kama hilo, lakini hawajauliza. Niliwahi kutoa mfano mdogo sana. Nikasema hivi, nilitolea mfano wa mkoa wa Kagera. Nikasema hii nchi kupitia kilimo peke yake tunaweza tukaiendesha. Kwa mfano mkoa wa Kagera una majimbo 10. Ina maana hao ni wabunge 10. Lakini mkoa wa Kagera unastawisha mazao mengi mchanganyiko. Pale anakubali maharage, mtama, vitu vingi mpaka mpunga mkoa wa Kagera unakubali. Lakini huu mkoa umezungukwa na nchi zifuatazo. Umezungukwa na Uganda, Burundi, Rwanda na Kongo kidogo kupitia mpaka wa Rwanda. Maana yangu ni nini? Ni kwamba hizi nchi zote ninazokutajieni zinategemea pale nani Uganda wanahitaji kutengeneza pombe kupitia maharage yetu na mtama wetu kutokea Kagera. Sasa basi, pointi ya msingi ni nini? Kila mbunge kwenye jimbo lake aanzishe shamba kubwa la jimbo, kitu ambacho kinawezekana kwa fedha za mfuko wa jimbo. Mkaamua kwamba sisi tunagawana majukumu, kwamba hawa wabunge wa mkoa wa Kagera majimbo yote 10 wao wanakutana, nadhani ni majimbo 10 mkoa wa Kagera kama sijakosea. Wakutane, wagawane majukumu kwamba wewe utakuwa na shamba lako la jimbo ili litadili na vanila. Vanila tutaiuza wapi tutajua. Wewe dili na kahawa, wewe dili na mtama, wewe dili na mpunga. Alafu masoko yetu tutafute kule, na hawa wakulima wadogo wadogo humu ndani na wao waendelee kulima kama kawaida, tuwatengenezee nyenzo. Alafu sasa kwa nchi nzima, taifa zima, kila mkoa ufanye ubunifu wake. Watapatikana wafanyakazi watakaoenda kufanya kazi kwenye shamba la jimbo. Watapatikana watu wale ambao hawataweza kufanya kazi kwenye nani mashamba ya jimbo. Hawa watakwenda kunani, wataendesha hizo bodaboda za kubeba wafanyakazi kwenye nini, wanaokwenda kulima kwenye mashamba ya jimbo. Unaona? Mwisho wa siku kule kwenye zile barozi zetu, na hiki kitu alikifanya nani, alikifanya Humphrey Polepole kutafuta masoko ya maharage wakati yupo Cuba. Umeona? Ina maana kitu kinawezekana. Kwa mabalozi wetu watakachokifanya, watatutafutia masoko ya bidhaa ambazo tuko nazo. Na ukiachilia hilo, ukienda pale Kigoma, kuna bwana mmoja alikuwa anafanya kazi Marekani. Yule bwana ametoka amekuja kuanzisha kilimo cha parachichi pale Kigoma. Sasa hivi parachichi yake imekuwa uhitaji ni mkubwa kule Marekani anakoipeleka kuliko mazao anayoyapata. Kwa hiyo amejikuta anaanza kuwa convince sasa watu walime parachichi kwa wingi pale ili mzigo uwe mkubwa wa kwenda nje. Na Polepole amewahi kutoa tenda ya maharage kutoka Cuba ilikuwa inahitajika kule. Tafsiri yake ni kwamba kwa mfano ukienda pale Rwanda, kilimo chao ni majani ya chai na viazi mviringo na vitunguu kidogo. Ina maana mchele mzuri, tikiti maji nzuri zinatakiwa kutoka Tanzania, Burundi hali kadhalika, hivyo Kongo hivyo. Na hii mikoa mingine sijui watalima nani, watasimamiwa vizuri kwenye kilimo kusini huko korosho yao wasimamiwa wapi? Yaani sisi kupitia kilimo na ufugaji peke yake tunaweza tukaliendesha hii taifa bila kugusa hata madini yetu. Ni utashi. Ni utashi tu. Leo mabalozi wetu huko kwenye mataifa mengine wanashughulikia masuala ya diplomasia, kukusanya dola za mauzo ya visa na vitu vingine vya uhamiaji. Lakini pale kulitakiwa kuongezeke kitengo ndani ya balozi zetu zilizoko nchi zote duniani. Wawepo nani maafisa masoko, wao wazunguke kutafuta ni bidhaa gani inahitajika. Tuna madege ya mizigo tumenunua ya kazi gani? Oya bwana, huku Poland inahitajika vanila, inapatikana wapi? Maeneo ya Bugabo Kishanje, Bukoba, mkoa wa Kagera, ipo vanila bora sana kule. Na ndio maana kuna makampuni kama Mayawa yako pale Bukoba. Unaona? Haya, wapi inahitajika kokoa bwana, inakubalika kule. Mbao zetu zinahitajika wapi? Hivyo. Hivyo hiyo nimekugusia ni sekta ya kilimo na nilishaiongelea hapo nyuma. Japo nilikuwa nawaza kuja kuzungumzia sekta nyingine ambazo zinaweza zikatengeneza, lakini nimeamua niguse kwa sababu ya hili swali ambalo limeulizwa mara nyingi kwenye comment. Sawa ndugu zangu, tuendelee kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kujifunza vitu vingi. Kama una maswali mengine nyongeza hiki ninachokiona utaandika kwenye comment. Utaandika kwenye comment au tutaendelea kujadili. Mungu awabariki, usisahau kusubscribe.